Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, inaonekana hapa Hamisa Mobetto naye kaletwa kwenye mchezo bwana. Jamani, watu wana mambo.
Yeah, so unajua bana, sehemu hapo inamhusu Tanasha, lazima Zari atahusika. Alafu kibaya zaidi anakuwa kwenye zipo kwenye timu. Hapa wameletwa kwa sababu ni timu Zari, lazima wahusishe wote ambao ni wazazi wenzie na Diamond Platnumz.
Kweli.
Kwa lazima tutamuona Hamisa, tutamuona Tanasha, tutamuona pia na Zari the Boss mwenyewe. Kwa maana yake angekuwa na mwanamke mwingine ambaye kazaa na Diamond, pia naye angewekwa.
Angewekwa. Sasa na hii hapa hivi imetokana tu na Tanasha kufanya interview na kusema kwamba yeye bwana kwa sasa hivi anamshukuru Mwenyezi Mungu na anamshukuru pia Diamond kwa sababu hivi anamhudumia mtoto wake vizuri.
Vizuri.
Unaona, anatoa kila kitu, anatoa kila kitu, analipia mpaka yale ma insurance for education na nini na vitu kama vile, au sio?
Sure. Okay.
Sasa baada ya kusema vile, timu Zari wakaja wakasema kwamba bwana Tanasha inabidi amshukuru sana nani?
Zari the Boss.
Zari, kwa sababu Zari ndo aliyemshauri Diamond mpaka akafanyaje?
Akaanza kutoa misaada
Akaanza kutoa misaada kwa nani? Kwa Tanasha, kwa NJ.
kwa Tanasha. Hiyo ni timu Zari.
Unaona, hiyo ni timu Zari ndio inaongea hivyo kwamba
Wanajikubali kwamba bila Zari maanake Diamond asingetoa msaada kwa Tanasha.
kwa Tanasha. Lakini hata sisi pia tunarudi nyuma sasa tukikumbuka changamoto ambazo Zari alipitia. Naona timu Zari bwana wamezisahau.
Wamejisahau.
Diamond jamani, inavyoonekana ni kwamba yeye bwana ni kijeshi.
Ni mwanaume fulani ambaye bila fimbo haendi, bila kumtishia tishia
Bila fimbo haendi. Tukikumbuka Zari jamani, pia na yeye hii child support ya kuipata simple.
alikuwa ya
Watoto walikaushiwa kabisa muda mrefu, licha ya kufanya interview na nini na vitu kama vile kwenye, akafanya na miradi yayo, akafanya sijui BBC wapi na wapi, pote anasema kwamba Diamond atoe nini?
muda mrefu.
Atoe matumizi.
Atoe support ya watoto.
Lakini mpaka akaja akaenda kwenye nini? Kwenye Insta live akafuka.
Insta live kufoka.
Fuka sana.
Akaongea
Kipindi kile ambapo Diamond ametangaza atatoa misaada kwenye nyumba, kwenye nyumba, kulipia kwanza nyumba 500 za kodi.
ile hoteli sijui okay, zile 500 zile za kodi kwa watu.
Sasa hiyo, unajifanya mfalme. Unatoa nini? Unatoa mahela mengi.
Unajifanya unatoa wapi? Unatoa misaada, lakini wakati hujui watoto wako wanakula nini, wanalalaje.
Wakati hujui hata watoto wako wanakula nini, wanalalaje, shule wanasomaje, ada wanalipiwa walipiwi, vipi kuhusiana na nini sijui nini, health insurance.
Insurance. Wakati huo ana mjengo ambao kaweka pangaji
Diamond amefanya hivyo kwa sababu ile nyumba ni ya watoto na hawezi kuchukua yeye ile pesa kwa sababu watoto wako kwa nani?
ni watoto wake wapo kwa Zari.
Kwa Zari. Kwa hiyo laiti kama watoto wangekuwa kwa Diamond, Zari angechukua ile pesa, ndio ingeonekana sivyo.
Okay.
Sasa Tanasha bwana kufanya, sisi tunahisi kwamba labda baada ya kusema kwamba pale awali kusema kwamba Diamond atoi pesa, labda pia ile interview ndio ilimsaidia nani?
Ilimsaidia Diamond kusema da, huyu mwanamke mpaka anafanya interview anaongea hivi, lazima anazipata.
Diamond kutoa pesa.
Kwa sababu naye Diamond ana muda ambao anakuwa amerelax, anapita YouTube, anapita Instagram, anapita kwenye mitandao ya kijamii, anakutana na hizo interview, anakutana vipande vile vidogo.
Basi Tanasha bwana analalamika.
Diamond bado basi kwa sababu bado ana hasira, siku hasira zake zikiisha ataanza kumsaidia mtoto wake kwa sababu huyu ni mtoto wake.
Kwa hiyo jamani, tusijaji tu kwamba Zari bwana ndo kasaidia. Labda alisaidia, lakini pia sisi tunasema kwamba labda pia interview pia ambazo Tanasha alikuwa anafanya kusema kwamba Diamond ana nini, ndio maana Diamond akaamua
Alifanya Au Diamond mwenyewe alikuwa tu swala la muda kwamba acha sasa hivi nitatoa tu.
nitatoa.
Ye mwenyewe. Na Hamisa pia tunamwona alimpeleka hadi mahakamani. Kwa maana yake inaonekana jamaa bila kumshtua kidogo nyonga hatoi chochote. Anatulia kwanza, anazinda.
Kama Simba usipofanya interview nini kile kitu.
Usipofanya interview yoyote au ukaingia Insta live ukaongea kuongea au ukamtisha hata kumpeleka polisi, hatoi pesa.
Yeah. Hata hivyo.
Utajua mwenyewe kwa sababu kwa nini hatuelewani. Kwa hiyo Hamisa yeye alibidi aende mahakamani na sheria ikaja ikabidi inatakiwa kumhudumia watoto wako.
Sasa hapa Hamisa bwana kaingiza, wanasema kwamba tunamsubiria pia Hamisa aweze kuongea kuhusiana na kupewa support na Diamond Platnumz. Kwani Hamisa ameshasema kwamba yeye hapewi support? Mbona anasema kila siku?
Hapana, hajawahi.
Yeye anasema anapewaga.
Kila kitu yani mpaka na ushauri juu wa biashara. Yani sio support ya mtoto.
Tena Hamisa inawezekana ndo anapata kila vitu vingi sana.
Unajua tunaweza kuwa tunaongelea kwamba Zari anakula bata kuliko kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye ana pesa, alafu pesa zipo tu za mume wake zingine.
Ana show off.
Lakini unajikuta kwenye matumizi huyu mtoto mwingine huyu wa Tanzania ndo akawa anakula kipunga kirefu kuliko hata huyo boss lady ambao wanamwaminia kwamba utajiri wetu. Unakuta anapata pesa nyingi alafu huko anakuwa anamuita Pugi, kumbe Pugi mnamuita Pugi ambao ndo Hamisa mwenyewe anakula kipunga kirefu sana kuliko hata Zari na Tanasha, kwa sababu yeye yuko hapo hapo nyumbani, anaweza kumpigia, njoo mtoto wako amechemka, njoo.
Ambaye anapata pesa nyingi.
Mtoto akachemka anakuwa anaenda.
Anafika anaweka pale pesa hii hapo utaongezea, au kwenye biashara zake. Kwa hiyo maana yake na yeye hajasija kumsikia analalamika toka kipindi kile ya mambo ya makesi kesi nini ya mtoto miaka hiyo ya nyuma hiyo mpaka sasa hivi sija kuona analalamika tena kwamba mtoto support system imekuwaje kwaje, mtoto hahudumii. Hapana, sija kusikia. Huenda zipo za chini chini, lakini za live kuzisikia sisi mi bado sijasikia.
Huyu hapa anasema kwamba twangoja tuone Pugi na yeye atakuja na mjadala gani kuhusiana na Nduli, kama anapata sapoti sahihi au hapati.
Wanamgoja labda atakuja siku moja naye aseme, lakini kama sipei support ngumu.
Sipewaje sapoti? Hapana bwana. Huenda, lakini sasa hivi sana mambo yalivyonuka.
Alafu unajua ili unajua mtu kufunguka pia hadi aulizwe kitu.
Mara uko mjani.
Kwa mfano hata Tanasha huenda asingeulizwa hilo swali, asingejibu, tusingejua.
Yeah. Tungeendelea kujua tu apewagi.
Kwa tungejua kwamba apei matumizi. Lakini kwa sababu ameulizwa, kwamba umenunua nyumba vipi, Diamond alichangia chochote pale? Akasema hapana, labda kwa mtoto wake.
Akisema hapana. Anasupport mtoto wake.
Lakini kwenye nyumba yeye mwenyewe ndo aligharamika Tanasha, akawa amenunua nyumba mpaka sisi tunamuona ana mjengo wake. Kwa hiyo hamna kitu chochote cha Mondi.
Kwa kwenye ile nyumba hamna top up.
Kwa hiyo
Lakini sasa labda kuna kupitia yale matumizi ya mtoto nini ya
lazima balance. Mtasa mtoto ile socks za 500 500, alafu unatumiwa 500,000 za socks, kwa nini usichukue ukachukua 10,000 ya mtoto alafu ile nyingine 490,000 ukaweka kwenye matumizi yako? Nguo unakuta ameshanunua zingine zimo ndani. Kwa hiyo lazima naye kwa mtoto yule unapata kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa maana yake Diamond kumbe akituma kwa yule mtoto anatuma pesa ya maana eh?
Huenda lazima aweze kutoka kwamba anataka bana hela ya nguo ya mtoto hizo 50,000 eti, hapana.
Ukatuma hata 30,000, 20,000.
Yaani unatuma fungu hela ya nguo, maana yake ni shopping. Sasa unajua shop wasanii wanajua wanaamini katika shopping. Sisi tunaamini
Na ukienda kwenye nani manake hii 200,000.
Alafu unajua kwamba ni Tanasha ndo anaenda shopping. Kwa watenda hela inayotakiwa ni hela
Manake anaenda kwenye nani shop ambayo ni makubwa.
maduka makubwa, classic. Alafu msanii sio hata kama kitu cha shilingi 5,000 atauza shilingi 20,000.
Anapigwa sio tena wafanya biashara.
Kawaida. Yaani waza shona Tanasha huyo, Tanasha karibu sana. Viatu zako nzuri sana. Shilingi ngapi hiyo? Hiyo ni 50,000, kumbe ni 7,000 tu. Unaona, alafu inabidi tu ununue kwa sababu ni wasijaka kusema kama msanii ana hela. Wasanii nimwambia mwanangu hii hapa ilikuwa shilingi hii shilingi ngapi? 5,000, nimwambia akashindwa kununua. Watu nimwambia 50,000, alafu nimwambia 5,000 akashindwa kununua. Wasanii hawana hela, wasanii wana njaa sana. Kwa hiyo huenda HAMISA siku moja akija akaulizwa vipi ya wewe HAMISA, mtoto unapewaga support na Diamond ya matumizi ya mtoto, anaweza akaongea kwa sababu hawamuulizi
Wewe unahisije labda kutokana na haya maneno maneno, labda haya maneno maneno kwamba unalia kwa mjani.
kuhusu HAMISA kwamba kutokupewa kupewa, mimi nahisi anapewa matumizi kwa sababu mara ya kwanza tulimuona alisema kwamba Diamond anisupport nini na nguo akitaka kushona sometime anakuja kwangu ananiambia tunamshonea, na tukimshonea Diamond tutampiga hela ndefu sana. Yaani anapigwa hela ambazo wengine kama suti iko ni 50,000, yeye Diamond anapigwa 200,000 na analipa kama kawaida. Kwa hiyo anamsupport kwenye biashara yake kila sehemu. Kwa hiyo mimi naamini matumizi anapewa kwa sababu ipo kisheria. Unajua bora ingesinga kisheria, akisimamisha tu matumizi barua inatumwa king, inatua pale Wasafi headquarters, naambiwa kijana umesitisha matumizi kwa mtoto D Dylan. Kwa vipi unasemaje? Turudi mahakamani tena? Hapana. Inabidi atume. Kwa hiyo maana kama ipo kisheria yeye pale, unajua kama alifikishana mahakamani, Diamond anajua wajibu wake kwamba mtoto nitakuwa naendelea kumtumia, kutuma pesa, kufanyaje kila kitu, mambo yaweze sawa, ili tena usije kufika mambo ya mahakamani.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.